Sherekee Independence Day tarehe 9, lakini mama ntilie amecancel hiyo sherehe. Ati oh, hizo pesa tungefanyia hizo sherehe ziende zifanye vitu zingine za maana. Vitu gani za maana? Ha? We ambia watu ukweli ya kwamba unaogopa Watanzania, hauko na wananchi, eh? Si wewe ulikuwa sworn in kwa nini barracks ya wanajeshi, na inafaa sherehe kama hiyo ihudhuriwe na wananchi, lakini unaogopa wananchi, ndio maana umecancel hiyo day, eh? Wewe wananchi hawako na wewe. Watu wenye uko nao niyo jeshi yako ya polisi ya takataka, wanaua Watanzania wenzao kama kuku. Nyinyi mapolisi wa Tanzania mnafikiri mtakaa na Mama Samia na hizo uniform na bunduki milele? Mtakuja kuretire na mtarudi kuishi nao wananchi wenye mnawaua. Maumbwa nyinyi.
Right guys, manze, mi kuna vitu zenye mi husema, kuna vitu zinahappenigi huku nje mpaka tunaangalia hivi tunashtuka. So now the president of Tanzania, Samia, imagine amecancel Independence Day. Just imagine. Independence Day imecanceliwa Tanzania. So yani ni kama hii venye sisi tunakuwaga na Uhuru Day ama Mashujaa Day icanceliwe. Just imagine. Na the main reason why amecancel hiyo story ati ni kwa sababu anajua Watanzania walikuwa wanafaa kuandamana that particular day kwa sababu ilikuwa tarehe 9 na Watanzania walikuwa wame plan kudemonstrate on that day kukumbuka wale wenye waliuliwa, na pia walikuwa wanataka tu kudemonstrate tu kuonesha tu haki yao. Now hiyo Independence Day imekuwa cancel. Alafu unajua reason gani Samia anapeana? Eti wanatumia pesa mingi hiyo time, wanafaa kutumia hiyo pesa kwa kuweka vitu zingine. Sasa what is that? Does it even make sense? Eh? Yani the president can just come out na cancel tu. Yani kuna vitu zingine bwana haziwezi happen Kenya. Kusema tu ukweli. Sasa wanasema ati there is no enough money to celebrate that day, na kuna polisi wenye message wakitumiwa mapesa after wale mapolisi wenye walikuwa wanamaliza watu walitumiwa pesa. Sasa mimi nashangaa kwani hiyo pesa ingetumika hapo? It doesn't even make sense. Mimi najua the main reason why hiyo kitu imecanceliwa ni kwa sababu hiyo sherehe imecanceliwa ni kwa sababu wanajua Watanzania walikuwa wanafaa kudemonstrate on that particular day. Tanzania, Samia naye anatuonyesha vituko.
Tanzanian President Samia Suluhu amecancel Independence Day celebrations ndani ya Tanzania. Message ilikuwa passed on through the Prime Minister wa Tanzania, na Prime Minister ndiye alisema President amecancel na anaonelea hizo ndo zingetumika kwa hizo celebrations zitumike ku rebuild vitu zilikuwa damaged during the protest. Kumbuka Independence Celebration Day yao iko 9th, na mayouth wa huko ama maGen Z wa huko ama raia wa Tanzania wali call for protests on the same day, 9th, Independence Day. So I tend to think you know the major reason ikakuwa ni on this day tuna celebrate independence, there cannot be protests on the street. Or are we paving way for bloodbath in case kutakuwa na protests on the streets? So on that note, tunasema sauti ya mnyonge tunaegemea pande ya Tanzania. While we must have a nation, we must not lose a nation.
Yeah.
And when a nation fails to celebrate its Independence Day or to mark it, then there's a problem with the leadership. The last one, Magufuli,
Yeah.
yeye yake alisema kwa sababu ya uchumi na kwa sababu Independence Day inatumia ganji mingi, anaomba to celebrate vitofauti, hiyo pesa ya celebration itumike kwingine. Hii mi naona ni kucancel marking and celebrating the day, Independence Day, ni kitu serious sana.
Mimi maji nataka kusema kwanza saa hii Watanzania walikosa nidhamu, kwa sababu Watanzania si watu wa fujo, na kabla ushikwe karawa nakuambia naomba nikushike. Hadi mi
So unaonaje kwa president kucancel Independence Day?
kucancel independence, big seats, viti kubwa kubwa ziwafai hawa watu bwana. Chama cha maendeleo cha wanawake, huyu apewe akuwe president, angatuke.
So angatuke.
Mimi nawaambiaga woman usimweke juu.
Jua tu manzee, Samia ako amepanic sasa kwa sababu nimeona hadi Watanzania wanatuma nini kwa ICC wanataka ashikwe. So obvious amepanic. Hata by the way wale watu wenye walikuwa wameshtakiwa kwa treason wameachiliwa, by the way, if you didn't know.
Wameachiliwa kwa sababu Samia ameona ni kama ni kubaya. Ameona ni kama wewe ni kubaya, acha achilie watu. Ameachilia watu. But bado still kuna wengine wako ndani kama Tundu Lissu. Nimeona wenye wameachiliwa 24 na wenye wamepotezwa ni wengi sana. Ni wengi sana. So does it even make sense? But sasa hii tu kucancel hii Independence Day inamaanisha tu ni mtu mwenye amepanic na ameshtuka. But sasa mimi partially naweza ambia Tanzania, nyinyi fanyeni tu kitu mnaona ni the best, kwa sababu naona hadi wengine wenyu mnatuattack huku. Kwa nini mnasema ati tunaingilia sana, ati hatuna furaha mkiendelea? Like bedi nashangaa what the hell, mbona ati hamna furaha mkiendelea kwa nini? Like sisi tunalilia tu wale watu wenye waliuliwa. Kuna mababa, kuna wazazi wa watu. So guys, if you think that it is safe the road kuenda kudemonstrate, well and good. But if you see it's not safe, we don't need to lose more people. That is what I keep on saying. We don't need to lose more people, manze. Wale wenye wamekufa, they are more than enough. Eh?
Canceling your own country's Independence Day. The one sherehe everyone in the country knows tangu zama za zamani. You are so illegitimate you cannot even celebrate the one holiday everyone in your country knows and remembers. Huyu mama ako down bad. Down, down bad.
Mume wangu, oh, yani kikitokea kitu chochote cha kwenye message usitume, maandamano usiende, kaa ndani, kaa ndani, mume wangu, kaa ndani, kaa ndani, usiteseke.
To see such kind of videos huwa zinanipatia, zinani traumatize kwa sababu kuona tu watu wanauliwa tu manzee, mama wanalia, like watoto wanalia without their mother, their parents. It's so bad manzee. So Tanzanians, you know what is best for you guys. If you think that that particular day you can also organize. Sisi huko tuna organizingi mavitu bana. Ikiwa kubaya sana ati serikali, sisi tuwezi katazwa kitu. If you see things is good, something is good, you need to do it for your betterment, you go and do it bana. Ukiona kama kutokea hiyo siku it's good for you, well and good. But ukiona kama it's not safe manze, just stay at home. Tuache mambo mingi. But now the problem is even you're not even safe when ukiwa pale kwa nyumba, kwa sababu how many people died when they were in the house? How many people died? Kuna wenye hadi niliona waliuliwa tu wakiwa wana watch ball. That pregnant woman didn't deserve to die. I'm very sure hata hakuwa kwa hiyo maandamano. She was just running, maybe alikuwa biashara zake, then akakuwa anakimbia, then the bullet. So guys, nobody is safe. You just think what you safe for everyone in the country. That's what I can say. Otherwise, tell me what you think about the story down there on the comment section. Na kama kawaida, don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share. Alafu guys, mi nawapenda sana maze. Tuombee Tanzanians sana, tuwaombee, to keep on praying for them. Alafu also you can also support me to 3652967. That is my till number.